Leo katika Milele Drive.
Natosa.
Sikia vile anakupigia mistari hapo ndani. Naona tuna dakika kama 7 hivi Wilbroda kumalizia haya mazungumzo. Ushawahi kuitwa ukapiga performance mahali na ukalipwa kwa sababu ya zile cover tu ambazo umepiga?
Nimeitwa shows, nimekuwa nikiitwa na kuna moja ambayo naenda kuperform at a university na hiyo nitalipwa, but nimeperform a few.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo unaendanga hizi show za karaoke sana.
Karaoke not really.
Okay.
Lakini muenda show za kuperform yani.
Mm.
Aha. Okay. Na naona hapa Kagwai ule mmoja amesema Wambui, nisalimie tu kidogo aki mama. Huyu ni Kagwai. Hawa ni wale fisi, fisi wetu tunakwanga nao hapa.
Eh.
Salimika.
Tunawapenda. Farijala Kaunda wa Mumias pia ni fisi mwenzetu hapa.
Mm.
Anasema tuko tuned in, salimia Minji Minjisi is just 21.
Umeshaweka
Kagwai ameuliza kama anaweza kuslide pale kwa DM yako.
akwende huko.
Yeah.
Gikonyo Mushiri kama Shari Kamuna anasema anasikiliza, asante sana. Anasema mgeni apewe high five, niko kama Shari anakusikiliza. Kuna Benjamin Kibwareza anasema mwasindamana wenzetu, furaha njema tumie, niko ndani nafuatilia haya mazungumzo. Kekeo Kirigiti anasema Kirigiti tuko ndani tunampata. Alafu kuna huyu anajiita nani? Anajiita Benjamin Kibwareza anasema anatupata vizuri.
Sasa umesema ya kwamba next week kuna wimbo yako ingine tena una release.
Eh,
Mara nyingi naona wasanii wakati wana release wimbo, ana organize, anakuwa na club pale, ana hire hiyo club,
eh.
Mm.
anaita wanamuziki wengine, inakuwa na theme night, inakuwa ni
Eh,
Mm.
all white, sijui
Eh,
eh.
nini.
eh.
Sasa sijui kama yako pia itakuwa hivi ama tutaamuka tu asubuhi tupate wimbo iko kwa YouTube.
Tushtukie tu huko kwa YouTube.
Maskini mimi.
Yako umepangaje?
For now, next week, ikianza hivi Monday or Tuesday sijaamua, I'm going to release the audio and then sasa weekend nikitoa video ndo nitai launch somewhere kwa sijaamua wapi, lakini nitai launch yani.
Okay, tualike.
Alright. Tutakuja.
Okay. Mko sure?
Tualike. Tualike.
Okay.
Yeah.
Ah,
Aya, nitawalika.
alright. Na labda tukimaliza, kwa yule ambaye anakutazama, naona uko juu kidogo, yeye pia anataka kuwa kama wewe, unampa ushauri gani?
Naweza kuambia mtu, I would tell anyone who is listening ama mtu ambaye ana dream to start on the music career that hauhitaji so much, you don't need so much, all you need is what you got. Kama unajua you enjoy music na unajua kuimba, then fanya chochote ambacho unaweza. Go to the studio near you, tumia simu yako, record hizo vitu. Just do the simplest things na just kuweka kwa social media, because social media is everything. Just put it out there for people to see and be consistent. Continue kufanya, endelea kufanya kwa sababu Mungu halali.
Namjua ya kwamba nani Rotich amesema hizo mambo za marketing za social media mtaanza kulipiswa.
Mm.
Nakwambia tu.
Okay.
Siku hizi kuna studio za free, serikali imeweka studio za free.
Amesema social media, mimi sisemi studio, social media. Market tu lakini utalipa.
Alright, tukutakia kila la heri katika jitihada zako za kuinua mziki, na siku nyingine tuna hope tutakuita ukiwa star, ukiwa celeb, ukija hapo nakuja na mabao saka 7 hivi.
Asante.
In fact unatuambia my schedule is very very
Mtafika.
Yeah, you see guys, I can't make,
busy. Talk to my management.
Can we have this for only 30 minutes?
you see guys, I can't. Nasema guys, I can't make it. I can only come for 20 minutes.
Yes. Tunakutakia kila laheri.
Asanteni sana.
Yeah.
Yeah.
Alright, asante sana.
Thank you.